Kuhusu hali ya corona ya Amana sasa hivi ilivyo ni kwamba maambukizi yamepungua sana. Hapo awali wakati tunaanza, kituo kilikuwa kina wagonjwa wengi sana. Wagonjwa walikuwa wanatoka hospitali zingine kuletwa Amana kama referral center ya COVID, lakini pia wagonjwa waliokuwa wanakuja Amana moja kwa moja, na kwa kuna wagonjwa ambao wanajigundua, wanahisi wanaumwa, na pia kwa kuna wagonjwa ambao wametumwa hospitali zingine kwamba nendeni Amana kwa ugonjwa wako huu hatuwezi kukuhudumia hapa. Kwa wanakuja na rufaa zao, wanakuja Amana wenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tuna wagonjwa mwanzoni takribani 160 mpaka zaidi hata ya 200, na kwa siku walikuwa wanaweza kuja watu 20 mpaka 40 kila siku, watu wapya, maambukizi mapya. Lakini baadaye siku zilivyozidi kwenda, idadi ikaanza kupungua. Baadaye watu waliokuwa wanakuja walikuwa wachache, kila siku inazidi kwenda, mpaka hivi tunavyoongea tunapata kwa siku watu ambao wanakuja Amana kwa ajili ya kwamba ni wagonjwa wa COVID ni 0 mpaka watu mmoja wawili sana sana hivi tunavyoongea. Na ndio maana hata siku hii ya leo tuna mgonjwa mmoja tu ndani ya kambi, na mmoja ambaye ni mshukiwa. Kuna mtu ambaye anaumwa sana, ana dalili kama za COVID, huyo naye ndio yupo anafanya wagonjwa wao wawili. Kwa hiyo si hatumuiti mgonjwa, yeye ni mshukiwa, lakini mgonjwa haswa ambaye yupo ni mmoja. Katika staff wote ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye hichi kipindi, kwenye hii kambi ya corona, hakuna hata mmoja aliyepata maambukizi ya corona mpaka leo. Hakuna hata mmoja aliyepata maambukizi ya corona mpaka leo. Na tumekuwa nao kuanzia corona inaanza, hakuna mtu hata aliyechukua off kwamba anaumwa sana, amezidiwa nyumbani, ameshindwa kuja hapa. Lakini stafu walioumwa corona ni stafu, tuna wodi tulitenga kwa ajili ya stafu, tutaenda kuwaonyesha. Ni stafu wanaotoka vituo vingine vya afya, Pugu, Mnazi Mmoja, Vingunguti, na pia stafu waliokuwepo Amana walioumwa ni wawili ama watatu ambao walipata kabla hata corona haijahamishiwa Amana kuwa kambi ya corona. Sio, umenielewa?
Sasa umesema ni watatu.
Yeah. Kwa maana nyingine, naam?
Umesema ni watatu.
Yeah, lakini idadi kamili nitakupatia baadaye.
Okay.
Lakini ni madaktari kama muuguzi mmoja, madaktari wawili. Lakini ujumbe ambao nataka kutoa hapa ni nini? Kwa watoa huduma wa afya, wasiridhike kwamba corona imeisha. Waendelee kujikinga wanapokuwa wanatoa huduma za afya. Hilo la kwanza. La pili, wanavodhani kwamba Amana ndio hospitali ya corona, wasidhani kwamba wao wagonjwa wa corona hawataenda kwao. Kuna wagonjwa wengi wa corona ambao hawana dalili yoyote, lakini anaweza kuambukiza. Kwa hiyo popote ukiwepo, unapokuwa unatoa huduma kwa mgonjwa, daktari, muuguzi, jikinge. Jikinge kwa distance. So lazima ukae karibu na mgonjwa unless unamfanyia kipimo. Unapokuwa basi uko karibu naye unamfanyia huduma, huo umejikinga, vaa mask, sawa? Hata face shield kama mgonjwa anakohoa kohoa na nini. Na ukimaliza hapo, hakikisha umekwenda kujisafisha kwa antiseptics ambazo tunatumia au hata maji na sabuni kabla hujaendelea na shughuli zingine.